Sajili vizuri na ukiangalia sasa wanacheza unaona kama ni wachezaji wazuri. Ndio.
Yapi malengo ya Singida Black Stars mpaka sasa tunaelekea saizi mnakwenda karibia kwenye robo fainali?
Malengo ni kuchukua kombe kwa sababu ukishiriki mashindano kama haya lazima uwe na malengo. Kwa hiyo na sisi ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa hiyo malengo yetu ni kutafuta ubingwa. Ndio.
Pengine unaweza ukatuambia ni mashindano haya yanaleta changamoto gani kwa upande wenu nyinyi hasa kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi hapa kwanza inatupatia nani uzoefu na kuwa pamoja kwa muda kwa kucheza. Kwa hiyo haya ni kama mazoezi ya Confederation. Kwa hiyo tukizoea hapa kwenye Confederation itakuwa virahisi sana.
Mpaka hivi sasa ulivyoona performance ya wachezaji inakupa picha gani kuelekea kwenye ligi kuu?
Wako vizuri. Wako vizuri, unafikiri ni timu yenyewe ishazoeana, ina muda mrefu, lakini tuna mwezi mmoja tu, lakini ukiangalia timu iko vizuri.
Nini kimeongezeka kwenye timu baada ya majina makubwa kuongezeka kwenye kikosi cha Singida?
Pigo kiliongezeka kwa sababu ukiangalia kwanza mimi mwenyewe binafsi ukiangalia timu tuliyokuwa nayo mwaka jana na mwaka huu, hiyo mwaka huu ni better. Ni nzuri sana kuliko ya mwaka jana. Kwa hiyo na ndio maana tuna focus sana tuangalie kama tutachukua nafasi ya kwanza ya pili kwenye ligi na inawezekana.
Mara mwisho nilikuona katika benchi la ufundi kutoka Eagles ya kule Burundi, pengine utofauti wake sasa hizi upo katika benchi la ufundi la Singida Black Stars.
Ndio.
Binafsi sasa ni namna gani ushindani unauona kuelekea msimu mpya?
Ushindani upo. Ukiangalia timu zote zimesajili vizuri na mwaka huu, msimu huu, yani ligi itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana kwa sababu gani? Timu nyingi sana zimesajili tena vizuri, kwa hiyo ushindani utakuwepo. Kwa hiyo si malengo yetu ni kuwa zile mbili za kwanza.
Kuwa mbili za kwanza, nafasi ya kwanza na ya pili.
Ndio, nafasi ya kwanza ya pili, kwa sababu mwaka jana tulitoka tulichukua nafasi ya 4. Kwa nini sasa hivi tuchukue nafasi ya tatu, ya nne, ya pili au ya kwanza? Kwa nini? Na inawezekana, kwa nini? Si wenyewe wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili.
Ndio.
Inawezekana.
Umekuwa na bahati kuwa na benchi la ufundi la mtu ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana wa michuano pia ya klabu bingwa, kombe la shirikisho, wanakwenda kombe la shirikisho. Unaona kuna kitu ambacho Singida wanakwenda kufanya?
Lazima. Kwa wachezaji tunao lazima. Lazima tufike mbali. Ndio.
Okay, sasa siku tukutakie kila la heri.
Asante sana.